Karibu Tuzo Online.
Ni wakati wa wanasimba kuenjoy na kushangilia baada ya kufanikiwa kwenda kwenye hatua ya fainali, kama ambavyo nashuhudia wakiimba na kuenjoy kwenda hatua ya fainali baada ya kutofungana dhidi ya Stellenbosch. Matokeo yanawapa faida wao kwenda kwenye hatua ya fainali na wanamsubiri kati ya RS Berkane ama CS Constantine akiwa anaenda kucheza baada ya miaka mingi. Waliwahi kucheza kwenye kombe la CAF, lakini sasa kombe la shirikisho, kama ambavyo mwananchi alicheza fainali misimu miwili iliyopita, na mnyama sasa naye anaenda kucheza fainali. Ataenda kufanya nini fainali? Lakini kwa sasa ni shangwe la yeye kufanikiwa kufuzu kwenda hatua inayofuata ya fainali. Goli pekee la Jean Charles Ahoua alilolifunga kwenye uwanja wa Amani visiwani Zanzibar ndio ambalo linamfanya Simba aende fainali, goli 1-0. Stellenbosch hajafanikiwa kumfunga akiwa nyumbani, na mashabiki wakiwa wanaendelea kuenjoy kweli kweli. Na hii ni Mbagala ambako walikuwa wameweka big screen wakishuhudia timu yao na kukiwa kuna matukio mengi kweli kweli yaliyotokea hapo katikati, milima na mabonde, matukio ya kupanda na kushuka, furaha inakuja inakata, fainali inakuja inakata, lakini sasa wana uhakika wa kwenda fainali na wanashangilia kweli kweli kile ambacho wamekipata. Vibe kweli kweli la mashabiki wa Simba wakisema wao ndio mabingwa. Hapa ni kuburudika, furaha zikiwa zinaendelea baada ya dakika 90 kutamatika. 0-0 kule South Africa ndiyo ambayo inawapeleka Simba fainali. Goli moja lilipatwa akiwa visiwani Zanzibar. Sasa ni shangwe, wameingia fainali, wanaishuhudia Simba ikienda fainali, waliishuhudia ikienda nusu fainali baada ya kukwama hapo mara kadhaa wakicheza robo fainali nyingi, na sasa wanaishuhudia ikienda mbali zaidi, kwa maana ya kwamba ikienda mpaka fainali, pengine hatua ambayo wao imekuja kama ya ziada tu. Wao walitamani kwanza kuvuka kwenye hatua ya robo fainali, lakini mnyama amewapeleka mpaka hatua fainali chini ya kocha Fadlu ambaye ni msimu wake wa kwanza kabisa akiwa na kikosi hicho cha Simba na ingizo la wachezaji wapya wengi kweli kweli.
Moja ya Wanasimba.
Limeshamalizika, anasubiriwa ni mwamuzi Mohamed Mansour.
Wanasimba tuna jambo.
Shomari Kapombe anacheza mpira ule, anauondosha lakini haujaondoka. Debora Fernandes Mavambo, tachi yake imekuwa ndivyo sivyo.
Wanasimba wote,
Presha ni kubwa sana kwa Simba Sports Club,
Wanasimba wote tutulie.
lakini ni kubwa zaidi kwa Stellenbosch. Kila mtu ana malengo tofauti. Anafuta kwanza mpira na kitambaa, anataka kurusha mbali kabisa kule, ni kama Mroisane.
Naomba Wanasimba, kabla ya kushangilia wote tutasema asante Mungu matatu. Kabla ya kushangilia
Kuna mita nyingi, Mroisane anarusha ndani kule, nafasi ya mwisho bila shaka anajaribu kutengeneza, bado mpira hujaondoka pale, wanakwenda kurusha tena Stellenbosch. Zile dakika 8 zimeshakatika, inakwenda dakika ya 9.
Wanasimba, kabla ya kushangilia.
Game on, game live. Moses Mabhida, Simba wanapambana, wanajaribu kucheza mpira ule, anatoa nje, ni kona, ni kona.
Kabisa ile Valentine Uma, mwamuzi aliona kwa karibu sana, akajaribu kucheza juu ya mpira ule.
Wala
Mwamuzi anaangalia kwenye VAR, akaambia nenda kwanza. Ni tukio lingine kwenye VAR, tukio kubwa la anajaribu kuweka ndani, Kamara anacheza mpira ule maridadi kweli kweli. Mwamuzi anasema ni mwendo wa kutoka uwanja wa Moses Mabhida.
this
Anaamini kwamba inawezekana. Mpaka imekuwa mwekundu, anaona kuwa pale kumshukuru Mwenyezi Mungu.
cha Mungu.
Karamu Shamu Stellenbosch wanatolewa shimo la kwenda fainali, shimo la kwenda fainali, wanaweka rekodi mpya katika soka la Afrika, wanakwenda kucheza kwa mara ya kwanza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, ikiwa ni nafasi ya mwisho
Simba, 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 Simba. Turudi, turudi nyuma, turudi nyuma, turudi nyuma. Zela, zela, zela.